Lakini mnaweza msiende sasa nyie mkasema mtaa wetu ni lazima kibao kinauzwa ofisi yetu 15,000 na usipoweka wewe una matatizo. Unajua katika mamlaka zinazoogopewa huko ni chini huko serikali ya mtaa. We.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nianze na anwani za makazi. Anwani za makazi ni jambo muhimu sana katika jamii yetu ya Watanzania. Address yako, unakaa wapi, usomeke, ofisi yako itasomeka, upo wapi, unafanya biashara wapi. Kwa hiyo anwani za makazi na umuhimu wake imeanza nchi mbalimbali. Mimi nilikuwa naambia wenzangu mfano mzuri leo, fanya application na hasa vyuo vya Marekani, kuna mahali utakwama, maana kila ukijaza utakuta zip code, post code. Sasa unaanza kuhangaika, niweke 255 inakataa, afu baadaye unaahirisha, ambia ngoja nijaze huku kote. Ukijaza alama nyekundu inakuonyesha huku kuna kitu huja. Sasa unaingiza, unabaki tu boxi inakataa, 250 50 inakataa. Hiyo application, hiyo fursa umeipoteza. Application yako haiwezi kupokelewa. Tunakwama. Tujiulize, tumekwama application ngapi na fursa ngapi katika mpango huo? Sasa tumpongeze Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuweka Tanzania kuwa sehemu ya ulimwengu na kuzipata hizo fursa zingine, kwa kusimamia na kuelekeza kwamba sasa ni muda wa Tanzania kuwa na anwani za makazi. Mfano huo utakuonyesha kwamba ni kwa namna gani tumekosa fursa mbalimbali. Zoezi lilijaribiwa mwaka 2007 lakini lilishindikana. Na kwa sababu mama anaupiga mwingi, kafanya maamuzi magumu, litekelezwe na kupitia kwenu, jipige kifua, sema linawezekana. Sasa kiusalama, anwani za makazi ni muhimu sana. Tuchukulie mfano, mimi nakaa Ukwamani au kwa Ndobe au Mzimuni, nikata Kawe huko nilikotoka. Mtaa wangu ukisomeka na namba, kamanda wa jeshi la zimamoto, ikitokea moto ni haraka kuja moja kwa moja kwenye hiyo nyumba. Jeshi la polisi, japo watu hatupendi kukamatwa, lakini ukitoa taarifa kuna uhalifu, ni rahisi vyombo vya ulinzi na usalama kufika katika eneo kwa wakati na kwa uhakika kiusalama. Lakini pia inasaidia katika biashara za kidijitali. We mwenyewe uko wapi? Siku hizi jamani, kuna biashara mtandao. Vijana wamejiongeza, wamejiajiri online tu. Unauliza kiatu hiki shilingi ngapi? Hana hata duka, lakini anajua amevipiga wapi. Kwa hiyo anakuambia location yako, anakuletea mpaka nyumbani.
Lakini itasaidia hata mabenki kufanya kazi zao, kwa sababu taarifa nyingi watazipata pale. Address ya mtu anayekopa, anayekuja kufungua akaunti. Nilikuwa nawachekesha. Mimi mkopo wa kwanza nilikopa wakati ule dhamana ilikuwa makochi na TV ile. Sasa mimi nakaa kwa Ndobe labda kwa mfano. Nikishakopeshwa sina hamia, nawaambia siku hizi kahamia Ubungo, utanipata wapi? Dhamana makochi, au sio? Tayari unaambia nilikuwa Ukwamani, sasa niko Sinza. Mambo yamebadilika. Kwa hiyo itaturahisisha. Natoa hayo mifano iwaingie kwamba umuhimu wa zoezi hili. Itarahisisha biashara. Ukienda BRELA, ukienda vizazi na vifo, ni rahisi watu kupata taarifa zako. Lakini pia itasaidia utalii, wageni kuja. Atakuwa unamwambia tu njoo Coco Beach uone vibanda hapa. Mtalii anakuja anataka kwenda Coco Beach, kuna location. Mimi wakati nimeenda mara ya kwanza kusoma Marekani, nilikuwa naambia wale wanafunzi wenzangu, wakiniambia kesho labda tunataka kutembelea, maana tulikuwa tunapeana zamu, mimi nakimbilia kuwapa namba ya simu, ananiambia hamna mambo ya simu, tupe address. Address una gari nasema turn right, go forward, stop, tayari ameshafika. Hangaiki na simu yako, tayari ameshafika nyumbani. Kwa hiyo wenzetu walianza zamani. Kwa hiyo itasaidia hata watalii wageni wanapokuja kuweza kufika paka ndani ndani huko. Itasaidia ulipaji wa kodi, walipa kodi watajulikana wanapokaa, wanapofanyia biashara. Itarahisisha utoaji wa huduma mbalimbali katika taasisi mbalimbali serikalini, watu watakuwa wanajulikana. Lakini itasaidia pia utatuzi wa migogoro ya ardhi. Inajulikana sehemu fulani ni fulani, sehemu fulani ya fulani, nyumba hii inataka kuuzwa ni ya nani, itajulikana. Sasa baada ya kueleza umuhimu huo, ndio maana tuko hapa, tulipokee zoezi hili likatusaidie kuondoa changamoto mbalimbali na kuboresha mambo yetu ya biashara, ya maisha yetu na ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Natambua halmashauri zetu zimeshaweka utaratibu, kuna kamati zimeundwa za wataalamu na wakuu ambazo zinahusisha wakuu wa idara. Hizo kamati za wilayani hazitofanikiwa kama hazitoshuka kwenu zikafanya kazi. Nyie ndo wenye watu huko, nyie ndo wenye mitaa, na hatutosita. Tanzania ni chama pekee cha Chama cha Mapinduzi chenye utaratibu wa kuwa na kiongozi balozi anaitwa balozi, nao tutawashirikisha katika hili. Wakati mpango huu unawasilishwa, viongozi wa CCM wote tulishakutana nao, kila mwenyekiti na katibu wa wilaya tulikutana nao, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, na tunalileta kwetu, limeshaiva ili mkalifanye vizuri. Rafiki mkubwa wa mwenyekiti wa mtaa ni balozi. Si mnajua yale mambo yetu ya mihuri yale, Mnasaidia na kupeana information. Maana balozi ndio anayejua nyumba gani inauzwa, nani anapanga, nani, au sio? Bosi wake yuko mwenyekiti wa mtaa, wanakubaliana, wanasaidiana, hawa wanajuana. Sasa na ili mkawape mkalifanye. Wenye viti hoye! Rafiki pia wa karibu wa Mtendaji wa mtaa ni katibu wa chama wa pale wa tawi husika. Mkaifanye hiyo, kwa sababu hili limetajwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naamini kabisa kamati zile za wilayani msijifungie, nendeni kwa hao watu. Viongozi wa dini, hivi mlioalika hapa viongozi wa dini mlioalika, na wao mwatumie huko wahubiri wa habari hii ya umuhimu wa anwani za makazi. Wanasiasa, ndio maana nimeuliza madiwani, madiwani wote muwahusishe, ndio wenye watu huko, wapite kueleza habari hii. Watendaji wa kila ngazi, wenye viti wote kwa pamoja tuongee jambo hili, ni muhimu sana. Mtaelezwa watakapokuja huko uchaguzi wa majina ya mitaa. Mchague majina mazuri yenye hadhi, yenye heshima. Sitarajii mtaa huu ukabadilisha ukaitwa Kandahar, Gaza. Yapeni majina yenye heshima na hadhi. Mitaa ndio wahusika wakubwa, mabosi wa mitaa hii. Msiniangushe. Tutoe majina mazuri yenye heshima. Lakini lingine, mkaepuke migogoro. Nilisema jana, narudia hapa. Nilienda na kutaka nikumbuke, maana nilifululiza, nilienda majimbo 10 kusikiliza kero za wananchi. Sasa natafuta mtaa ambao nilienda, wananchi wakasema yule mwenyekiti hakai huku, lakini anakaa mpakani kati ya mtaa wetu. Sasa ijulikane tu yuko huku au yuko kule. Yule mwenyekiti alipoulizwa akasema mimi niko mtaani kwenu. Yule mwenyekiti anakokaa anasema huyu hayuko kwangu. Hivi picha hiyo ukiipata, huyo mwenyekiti akipewa nafasi aweke bango, si ataanzia pale anapokaa kuhalalisha? Mwenyekiti oye! Sasa mkaondoshe migogoro huko, usije ukaenda ukaiba na mtaa wa mwenzako ukakata nyumba za mtu ukaleta mtaani kwako. Mipaka ijulikane, ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tunaenda kutatua pia migogoro. Sasa isije zoezi hili likaingiza ukasikia mtaa fulani bwana kimewekwa kibao hapa kimeleta utata. Kwa hiyo hilo nalo tukalifanye vizuri. Mimi sina mashaka hata kidogo kwamba zoezi hili tukilifanya vizuri, Dar es Salaam tutaenda na wakati. Mheshimiwa Rais amesema mwisho mwezi wa 5. Mimi nasema tumejiwekea tarehe 15 mwezi Aprili tuwe tumekamilisha. Mtaelezwa huko kutakuwa na vibao vinawekwa katika nyumba. Mheshimiwa Rais alipelekewa bajeti ya bilioni 700. Yeye ameidhinisha bilioni 28. Kwa sababu kuna watu tayari ile component tu ya vibao ilikuwa inachukua mabilioni ya fedha. Kuna kibao cha 200,000 kwenye nyumba, kibao cha 250,000, kibao cha 100,000, kibao cha 45,000. Mheshimiwa Rais amesema turuhusu mwenye kuweza kununua kibao anunue mwenyewe, na atakayeshindwa kabisa imeshindikana aandike namba yake. Ila Dar es Salaam tunaijua, Hivi unaenda mtu anakaa Masaki, Oysterbay, Mbezi, wapi huko, hata maeneo mengine watu wana uwezo sana. Akiambiwa kibao 5,000, 3,000, elfu ngapi, 10,000, anaweza akaweka kibao kwenye nyumba inayopendeza. Kwa hiyo hiyo ya mtu kuandika iwe ya mwisho kabisa. Lakini mnaweza msiende sasa nyie mkasema mtaa wetu ni lazima kibao kinauzwa ofisi yetu 15,000, na usipoweka wewe una matatizo. Unajua katika mamlaka zinazoogopewa huko ni chini huko serikali ya mtaa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.